Ndugu waandishi wa habari, nimewaita ili muweze kutoa taarifa kwa umma. Hii inafuatia watu watano kufariki dunia katika mkoa wetu wa Rukwa kufuatia mvua zinazoendelea kunyesha kwenye mkoa wetu. Watu hao wamefariki kwa nyakati tofauti tofauti, nao ni hawa wafuatao. Wa kwanza anaitwa Maiko Simuni, ana miaka 70, mkazi wa kijiji cha Kalahela, wilaya ya Kalambo. Yeye huyu alifariki mwezi wa 11 tarehe 30 mwaka huu 2024, na ni baada ya kudumbukia kwenye shimo lililokuwa limejaa maji. Mtu mwingine wa pili anaitwa Coletha Chaula, ana miaka 74, mkazi wa kijiji cha Kaoze, wilaya hii ya Sumbawanga. Yeye alifariki tarehe 3 mwezi wa 12, yani mwezi huu Desemba, na yeye ni baada ya kudumbukia kwenye korongo lililokuwa limejaa maji. Watatu ni Chausiku Nyampasa, ana miaka 42, ni mkazi wa kijiji cha Legeza Mwendo, wilaya ya Kalambo. Alifariki tarehe 5 Desemba, kwa maana ya jana tu, akiwa na mwanae ambaye anajulikana kwa jina la Segile Simfukwe mwenye umri wa miaka 4. Hao wote wawili walifariki baada ya kusombwa na maji wakati wakivuka mto Masazi. Mwingine aliyefariki ni Masunga Kaigi mwenye miaka 70, ni mkazi wa kijiji cha Mbwendi, wilaya ya Nkasi. Yeye alifariki naye jana tarehe 5, ni baada ya kuanguka kwenye maji wakati anatembea tu njiani kaanguka kwenye dimbwi la maji, basi naye akawa amefariki. Kwa hiyo wote hawa utaona ni wamefariki kutokana tu na mvua zinazoendelea kunyesha kwenye mkoa wetu. Nitoe wito, niwatake wananchi wote wa mkoa wa Rukwa. Sasa hivi mvua zinanyesha nyingi. Maeneo ambayo hakukuwa na maji palikuwa ni pakavu, sasa hivi kuna maji. Kwa hiyo wachukue tahadhari kubwa ili kuweza kuepukana na madhara haya ya mvua, ikiwemo vifo, lakini pamoja na majeraha. Lakini niwatake wananchi waendelee kufuatilia taarifa zinazotolewa na mamlaka ya hali ya hewa. Itatusaidia sana, hasa wanaoenda ziwani, ziwa Tanganyika na ziwa Rukwa kwa ajili ya uvuvi wa samaki au kwa ajili ya usafiri, basi nao wachukue tahadhari. Asante sana.